Naam, ni wakati mwingine tena ndugu mtazamaji wa TV yako pendwa Gwiji la Vipaji TV Online, tunakutana katika style nyingine tena nawaletea siku hii ya leo ya dreadlocks. Hapa anatengeneza dreads kwa mtu mwenye nywele ndefu. Umeona kama hapo unazigawa nywele, unatumbukiza kidole, unavuta kwenye ncha, unaifunga. Lakini unaweza ukatumia pia sindano ya crochet kama una. Lakini hapa nimeamua kutumia mkono ili niwatoe hofu wale ambao hawana sindano. Kuna mazingira unakuta sasa mtu hana sindano na anataka atengeneze dread kwa mtu mwenye nywele ndefu, inabidi utumie mkono kama hivi. Unachota fungu, unatumbukiza kidole kama hapo. Umeona, unachota fungu ili hapa, unashika mwishoni afu unatumbukiza kidole kingine, unavuta, basi inakuwa tayari. Alafu baada hapo unachukua sasa mkono unaanza kuloli. Unazungusha. Lakini kadri unapozidi kuzungusha unakuwa unazungusha kuelekea mkono wa kulia ambao tunasema clockwise au mzunguko wa saa ya mshale. Baada hapo unaangalia kuna zingine zinakuwa zimefungana, maana dread na kawaida pia unaporoli na kuna zingine zinakuwa zinashikana juu kwenye ncha, unazitenganisha kila moja baki sehemu yake iwe moja moja. Maana ukimaliza kuziangalia zile zilizofungana unaendelea tena kuzungusha kama ilivyo kawaida, unazungusha unazungusha unazungusha, umeona, unazungusha, umeona. Lakini wakati unazungusha pia unaweza unaanza kwa taratibu taratibu. Kadri unavyozidi kuendelea unaweza kuongeza spidi ukazungusha kwa nguvu. Umeona tena kama hapo naangalia zingine ambazo zimefungana kama hapo, umeona, naendelea tena. Umeona sokota, umeona kama sasa hivi zimeanza kujigawa dread, tofauti na pale mwanzo kabisa wakati inaanza ile ambazo zinaonekana kama rafu rafu hivi, umeona. Wavu tena, wavu huwa unarahisisha kazi, wavu unarahisisha dread yako iweze kujifunga kwa haraka. Umeona, kwa unaendelea tena style ile ile ya kuloki. Umeona, roli una roli, umeona, kuelekea uelekeo ule ule tena. Umeona, unaendelea kuzungusha mpaka dread yako ikae vile unavyotaka wewe ikae. Umeona? Lakini pia nipende kuambia kitu kimoja kwamba watu wengi ambao umeona kama hapo tena naangalia zipi zimejifunga na zitenganisha tena. Umeona? Hii zoezi inakuwa endelevu kwa sababu kadri unavyozidi kuroli kuna zingine zinafungana, ni lazima zifungane. Umeona? Kwa unaangalia ipi ambao imekaa sehemu yake na ipi ambayo haija. Na baada hapo dread zetu zinakuja kuwa hivi. Umeona? Hapo ndo anakuwa mtu tayari ashaisha. Lakini style hii inaitwa randomly. Hii ni randomly. Na nini maana randomly? Kwamba hizi ziko bagala. To, hii ni style nyingine ambayo unaweza kutengeneza dread, lakini kuna nyingine ipo ambayo unaweza ukagawa kwa mistari. Kwa mfano kama mtu yule anayesuka vitunguu, umeona vitunguu vya rasta, kwa unaweza ukagawa style ile pale. Lakini nitoe angalizo kwa watu ambao wanatengeneza dread au na wanaotengenezwa dread kwamba umeona kama hapa dread zetu zimekaza kabisa, yani huu ni kwa mara ya kwanza kaja kutengeneza lakini zimekaza. Sasa inakuwaje mtu anatengeneza dread kwa muda mrefu hata wiki kadhaa au mwezi, miezi kadhaa, lakini unakuta dread zake bado hazi. Kwa wale wanaopenda kutumia sana mafuta ya dread, wale ile ni njia ambayo si sahihi sana, kwa sababu unapotumia mafuta mengi kutengenezea dread inakusababisha wewe uchelewe dread zako kufunga. Umeona, unakuta walio wengi kila anapotengeneza anaweka mafuta, kila anapotengeneza anatengenezea dread mafuta. Kwa unakuta pale unapokusanya nywele zako kwa kutumia mafuta zinakuwa zimejifunga tu, zimejikusanya. Umeona, kwa zinakosa wakati wa kuingiliana kujifunga. Kumbe dread inabidi ziwe zitengenezwe aidha hata kwa shampoo tu. Kwa mfano kama zamani kulikuwa hamna shampoo, kulikuwa na sabuni, watu wanatumia sabuni za unga na dread zao zinakaa. Kwa unatumia shampoo tu kutengeneza, unakaa. Umeona, mafuta ni mara moja moja, so mara zote unazotengeneza basi utumie mafuta. Kwamba mafuta ya kutengeneza kwa ajili ya kukaza nywele, mafuta ni kilainishi, yalitengenezwa kwa ajili ya kulainisha nywele. Lakini dread kumbe ni kinyume cha kulainisha nywele. Dread inabidi zikae zifungane na sio zilainike zikae sehemu moja. Na ndio maana unakuta mtu anakutengeneza anajaza mafuta, lakini pindi tu mafuta yanapoisha nywele inafunguka tena, inajifumua na kurudi upya kama mwanzo. Umeona? Kwa hiyo sasa kumbe ni vema mafuta yakatumika kwa muda na muda tu. Ukatumia hata wiki mbili kutengeneza bila mafuta, wiki moja ukatumia mafuta, wiki tatu bila mafuta, wiki moja ukatumia mafuta. Mpaka kufikia hapo nadhani utakuwa umeelewa ndugu mtazamaji ambaye unapenda kutengeneza dread na ambaye labda unatengeneza dread. Niseme asante sana kwa kunifuatilia, lakini pia unaweza kunifollow Instagram, natumia Gwiji la Vipaji, umeona, mtaji kipaji. Umeona, lakini utakuta Gwiji la Vipaji pia account nazo kama tatu. Umeona, zingine hizi zinahusika na sanaa za music, movie, na comedy na kadhalika. Pia Facebook natumia Amadi Anyandwile.
Mwanganyanga. Umeona? Baada hapo niseme asante, endelea, usisahau kusubscribe channel hii. Hii itakusaidia uwe wa kwanza kuona kila video ambayo naposti hapa. Asante sana. Siku nyingine.